Na kusema kwamba taifa la Kenya ambalo tunakaa linahitaji msingi wa moyo, na kama taifa litaenda bila Mungu, taifa litakuwa na shida. Mimi na Biasheri ningependa kurudi na kusema mbele za Mungu ni kwamba nimesikia, na hili ni nzuri kwa sababu litafikia wewe na lisaidia mawazo ya mtu. President ambaye anaongoza taifa letu la Kenya, ambaye ni Mheshimiwa Ruto, ambaye ni president wa Kenya, alisema neno ambalo nimelisikia, mimi sikulisikia akisema, lakini kasikia ya kwamba anataka kujenga hekalu ama kanisa pale State House. Nikaona watu wengi wanaingilia na kukashifu na kusema haifai kujenga hekalu State House. Hafai kujenga hekalu State House. Taifa likikosa Mungu linaweza mtukanana hata Mungu. Mimi nasema rais aliamua vizuri. Aliamua afadhali ajenge kanisa State House, aondoe maroho za kishetani zilizo State House. Alikaribisha, rais anakaribisha roho na mahali pa Mungu, akaona ni vizuri pakae State House. Number one, akijenga State House hajengi ni kwa sababu anajijengea, anajenga hata kwa wengine watakao kuja. Mimi na support nikisema rais angejenga hekalu State House, labda angekuwa naomba asubuhi akiondoka na wale wengine ambao wanaweza kuja baadaye. Wakiuliza wale walikuwepo walikuwa aje. Wakati mwingine naangalia naona mwanadamu kosea kwa makosa, lakini pia anakuwa na roho ya Mungu ndani. Ndio mtu ajitolee kujenga makanisa mpaka ajenge State House, si mjinga. Anajaribu kuombea nchi ya Kenya msamaha, Mungu apende mpaka apende State House. Kwa hivyo inamaanisha mheshimiwa anajua kila alichopata State House na anajua kila ambacho roho iliyo State House, labda halali usingizi, na labda Mungu akamnenea utanijengea hekalu, na akaona atailijenga State House, maana State House ndio kitovu na ndio moyo wa nchi yetu, taifa la Kenya. Kwa hivyo kama taifa la Kenya moyo ni State House na imekosa kanisa, basi ni vizuri kwangu mimi ningependa ajenge kanisa State House, kwa sababu State House kuna vitu vizuri, kuna dhahabu, kuna vitu, lakini hakuna kanisa State House. Kwangu mimi ninasema, Biblia inasema kweli tumejenga tukajifanyia. Mimi naomba Mungu amsaidie kama kweli ndio hiyo njia, maana kanisa si la mtu, maana kanisa hata akijenga si la Ruto, anajenga na kanisa akijenga anajenga State House, si kwa shamba lake. Ana mashamba mengi, angeenda kujenga kanisa. Lakini kwa nini akajitoa sema anajenga State House? Hajengi nyumba yake, anajenga nyumba ya Mungu. Jameni, Kenyans wangesema haleluya, labda hiyo ndio roho ingesaidia taifa la Kenya. Lakini mnamkataa mpaka mkatae kanisa, alafu State House ikae na giza ama ikae na mashetani. State House ikae na mashetani. Nimesikia hata wachungaji wakiongea about it. No, hilo ati hilo sio shamba la mtu. Anajua, na kama si shamba la mtu, enda mtoe pale. Hilo ni shamba la Kenya na ni kitovu cha Kenya. Kama kweli ni mfano ajenge State House, labda itaokoa Kenya, mimi naomba Mungu ijengwe. Na mwingine akasema hata msikiti, State House ni kubwa. Kama kuna Waislamu wajengewe, kama kuna Wahindi wajengewe, si ni kujengewa kidogo kidogo huko kando. Wakuja wenye wanafanya State House waabudu, because huwezi zuia mtu akose kuabudu pale siku ya Jumapili. Kwa hivyo mimi naomba tu Mungu amsaidie na asaidie taifa la Kenya tuwe na uelewano mzuri. Watu wakajue Mungu si rais. Mungu ni Mungu, anastahili kupewa sifa. Hata kwa nyumba yako unafaa kuweka madhabahu.
Ya kuabudu Mungu aliyekupa mali zote. Watu ni matajiri lakini hata Biblia hawana. Na ndio sababu Mungu nchi yetu ya Kenya inaumia. Watu wamemwasi Mungu. Angalia kule Amerika. Amerika unapata wazungu wanajua kusupport makanisa, wanajua kusupport hata wale watu hawajiwezeshi. Na ndio unaona Mungu anabariki mpaka anaweka muhuri kule. So inafaa tuige mfano. Kama kweli rais Mungu alimnenea akajenge, nina msupport ajenge. Labda ndio njia Mungu atatembeanga State House kila wakati. Maana labda Mungu atembei State House. Maana shetani anatembea mahali hakuna ibada. Lakini kama kuna kanisa shetani atatoka. Kwa hivyo kama Mungu amemnenea katika njia ya kiroho ajenge kanisa State House, wacheni ajenge State House. Ajenge kanisa, mimi namsupport. Labda watu wengi wakauliza swali, wale waliokuwa marais akina Uhuru Muigai Kenyatta, akina Kibaki, mbona hawakujenga? Nikuulize we, ukiangalia si kulikuwa na bus State House yenye nilisikia kulikuwa na pombe, because hao walikuwa rais wa ulevi, na ndio sababu walikuwa wameweka vilabu huko. Na huyu si mlevi, si aweke kanisa, shida iko wapi?